Fitness.
Matokeo bwana, mimi siwezi kulalamika sana kwa sababu ni moja ya mashindano pia. Kwa kushindana lazima ukubali kupigwa, kushinda na kila kitu. Umeona kapigwa role model wangu Iron Mike Tyson, amekuwa anamfuatilia sana, alipigwa kwa mara ya kwanza na James Douglas Buster. Kusema kweli niliumia kwa moja, kupigwa pia kuna mjenga mtu. Kuna kauli moja ambayo Muhammad Ali anasema hivi, kuanguka sio kufeli, yeye kufeli ukaa chini. Kwa mimi kuanguka mara moja leo haimaanishi kwamba nimefeli. Ila naenda kujipanga vizuri na tarudi kwa spidi kubwa zaidi ya hii. Of course kama nilizike mimi mwana michezo basi siwezi kucomplain. Japo nina injury sikutakiwa kupigana mpaka leo saa 8 niko hospitali, madaktari walinizuia kutokana na injury, nimevunjika mfupa mmoja kama umeona hapa pamevimba, nimevunjika mfupa mmoja hapa kwenye muscles, umeona. Walinizuia nisipigane, lakini sasa nikicheki kwamba sisi ndio tumeandaa shughuli. Kweli nisicheze itakuwa ni uongo. Kwa hiyo ikabidi ni riski, lakini ndio hivyo kwenye kuriski nao pia imetokea hiyo bahati mbaya. Lakini wazungu wanasema hivi, ili uweze kufanikiwa lazima utake riski. Kwa mimi nilitake riski, haikuwa yenye manufaa. Inshallah nitarudi tena mara ya pili na wala sitakuwa na wala sitomind wala nini. Ni vitu vya kawaida. Sisi kwanza nitakaa chini na makocha zangu ambao tulifeli vitu vichache. Hata tulienda kwa training Uingereza, tulienda kwa training kwa wiki moja. Kiukweli yani ilikuwa kama matembezi tu, huwezi ukatrain sehemu na wiki moja au siku 4 siku 5. Umeona? Ni kama vile tulipoteza hela, lakini sio mbaya. Mimi ni mwana michezo na nipo na timu sahihi na watu wangu wako na watu sahihi ambao watu ambao wananisikiliza na wananiheshimu. Kwa hiyo mimi naamini naendelea kujipanga vizuri kwa bora zaidi ya jana. Yeah.
Mchezo wa leo ulikuwa mchezo mzuri na nilikuwa nimejiandaa vizuri. Japo Sugo yeye alikuwa anaona tu ni kama anakuja kupita mimi, juu jana ameongea vibaya. Nilipokuja ile round nyingine nimepigana na Mafia. Mafia hakunishinda. Niliteleza nikaanguka, referee akamaliza mchezo, nikajua hii round hii acha nataka mtu mzuri kama huyu Abed Sugo ndio atafanya nikuje tena Tanzania. Na amefanya nimekuja na nikaonyeshana kwamba mimi si kwamba nilikuwa mbaya Mafia referee akimaliza game. Nilikuwa tu mzuri, ndio nimeonyesha tu sasa hivi niko mzuri. Walinipokea vizuri nikafurahia sana. Tumekaa vizuri, wametuandalia vizuri, wametukaribisha pia kwa game vizuri, nafurahi sana bro. Mabonde wako vizuri, ila chenye naweza sema wakaze zaidi. Juu mimi venye nazidi kucheza na wao naendelea kukaza. Nilicheza na huyo Bwana Bucha, nikajikaza nikashinda. Mafia sasa Mafia ndio referee akamaliza game na niliteleza tu juu ya maji nikaanguka. Sasa waliponipatia na Abed Sugo, Abed Sugo ni bondia mzuri na rekodi mzuri, nikasema acha tu nijikaze pia hiyo, nikakuja na nimecheza vizuri bro.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.